About Bongo TV.
Na taarifa ikufikie kwamba Simba wamemsajili head of scouting Bwana MELS DAALDER. Huyu anakwenda kuwa nani kwenye klabu hiyo ya Simba na shughuli zake haswa ni zipi? Nimemtafuta Ahmed Ally ambaye ni meneja wa mawasiliano wa klabu ya Simba atujuze shughuli ya MELS DAALDER inaenda kuwa ni ipi haswa kwenye klabu hiyo. Ahmed Ally.
Leo tunayo furaha kubwa kabisa kuandika historia mpya ndani ya klabu yetu kwa kumtambulisha skauti mkuu ndani ya klabu ya Simba, nafasi mpya ndani ya klabu yetu, nafasi ya kwanza kuwa nayo katika vilabu vya soka ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara. Katika nchi ambazo zimeendelea na vilabu vilivyopiga hatua zaidi, hii nafasi ya skauti wameanza kufanya kwa muda mrefu zaidi, lakini kwa huku Tanzania kwa Simba Sports Club inakuwa ni kwa mara ya kwanza kuwa na chief scouting ambaye ni MELS DAALDER kutoka nchini Holandi. Melis anakuwa ni skauti na jukumu lake kubwa la msingi ni kusaka vipaji, kutafuta wachezaji, kutoa ushauri juu ya wachezaji kwa viongozi pamoja na benchi la ufundi. Kama unakumbuka vizuri, Musa Kawambwa, kama miezi mitatu iliyopita tulitambulisha urejeo wa Strong Academy ya Simba Sports Club ambayo itakuwa chini ya mwalimu Selemani Matola. Sasa unapokuwa na academy kama hiyo ambayo Simba inahitaji kuwa na academy ya nguvu, ni lazima uwe na jopo la watu wengi kwa ajili ya kusaka vijana katika maeneo mbalimbali ya dunia na kuwaleta katika academy yetu. Lakini vile vile Bwana MELS DAALDER atatumika kwenye kusaka wachezaji katika mataifa mbalimbali. Badala ya kusubiri kuzungumza na wakala, badala ya kusubiri kiongozi aende mahala fulani, sasa viongozi watabaki na majukumu mengine ya kimsingi, lakini jukumu la kutafuta wachezaji, kupendekeza wachezaji linasalia kuwa chini ya MELS DAALDER, ambaye kwa uzoefu wake wa soka, kwa elimu yake, juhudi na maarifa yake, Simba tunaamini tumepata mtu kweli kweli, na sasa tunakwenda kupiga hatua moja kubwa ya kimaendeleo.
Ni position ambayo haikuwepo hapo awali ndani ya klabu ya Simba. Labda mlizingatia vigezo gani mpaka kwenda kumwajiri Mholanzi huyu na sio mtu kutoka barani Afrika?
Kwanza MELS DAALDER ni Mholanzi kiuraia, lakini ni mtu ambaye Afrika hii anaifahamu vizuri sana, ikiwemo Tanzania. Na hata baada ya kumtambulisha picha nyingi zimeanza kusambaa zikimuonesha MELS DAALDER akiwa na jezi ya Simba Sports Club. Tafsiri yake ni kwamba ni mtu ambaye ukanda huu wa Afrika anaojua vizuri mno. Kwa nini MELS DAALDER? Tumezingatia zaidi vitu kadhaa ikiwemo uzoefu wake wa mpira wa miguu katika ukanda wetu huu, lakini uzoefu wake wa mpira wa miguu kimataifa, kwa sababu Simba hatuwezi kujifungia tu tukafanya vitu vyetu ndani kwa ndani, lazima tuwe na mtu mwenye maono mapana ya kimataifa ambaye ni MELS DAALDER. Lakini kama haitoshi, elimu yake ya mpira wa miguu Musa Kawambwa ni kubwa kweli kweli. MELS DAALDER alikuwa anawindwa na vilabu vingi kweli kweli kwenye eneo la scouting. Simba tumemchukua aje atufanyie kazi yetu.
Labda mwingine anaweza kujiuliza sasa ni kwamba atakuwa hapa makao makuu ama yuko huru kuendelea kuishi nchini Uholanzi na kuendelea kufanya kazi zake?
Kazi yake itakuwa ni hapa Tanzania, lakini atakuwa anasafiri sana. Kama mwahi kusoma historia, mtu mmoja anaitwa Vasco da Gama alikuwa anazunguka dunia nzima. Ndio itakuwa kazi ya Bwana MELS DAALDER. Atakuwa na kazi ya kuzunguka, kufanya scouting, kuzunguka katika ligi mbalimbali. Anatoka Tanzania na kwenda Ghana, anapiga kambi pale, anaangalia mechi mbili tatu. Na hii Musa Kawambwa, kuwa na MELS DAALDER ama itakwenda kutusaidia badala ya kusubiri kumuona mchezaji mara moja alafu ukapanda mzuka ukamsajili, kumbe siku hiyo tu game ilimkubali, hana huo ubora. Tunakwenda kuhama kwenye hayo maisha. Sasa tunakuwa tunamfuatilia mchezaji, Kwa hiyo scout ataondoka Tanzania, kwa mfano atakwenda zake Ivory Coast, atapiga kambi pale, atamwangalia mchezaji mechi mbili, mechi tatu, ataangalia tabia ya mchezaji, na baada hapa anakuja kupendekeza, bana, chukueni huyu kwa sababu moja, mbili, tatu. Uongozi unaingia mfukoni, unatoa fedha, mtu anakuja uwanjani.
Hatujamaliza. Aha.
Ya huyu ni mleta mzungu mwingine kutoka Uholanzi. Tunaamini ataifanya kazi yetu kwa ufanisi na ubora wa hali ya juu sana.
Naam, haya, huyo ni Ahmed Ally, meneja wa mawasiliano wa klabu ya Simba. Mmemsikia hapo akimtambulisha kwa ukubwa kabisa MELS DAALDER. Si mgeni machoni mwa watu mvinyo Geoffrey Mwamnyanyi kwenye soka hili la Tanzania tumemshuhudia kwa miaka mingi sana. Kwa mara ya kwanza nakumbuka anavaa uzi wa Simba na anaonekana kwenye mechi ya Simba, ilikuwa 2016 hivi, kipindi kile Simba ndo wanakwenda kuchukua lile kombe la, wanatoa taji la FA, ilikuwa kombe la shirikisho Tanzania. Ilicheza na Mbao, unakumbuka?
Dodoma,
Dodoma.
Dodoma msimu ule. Sasa kuanzia 2016 kwenda hivi amekuwa anaonekana mara kwa mara akiwa na uzi wa Simba, lakini ukipitia Instagram page yake ile Doble 12 unaona pia kile ambacho anachokifanya.
uwanja wa Jamhuri.
Amekuwa akisupport sana klabu ya Simba na kucomment huko katika page mbalimbali. Unamfahamu vipi Mwamnyanyi? Lakini tuangalie sasa kwa mapana kwenye kitengo ambacho amepewa MELS DAALDER, kina umuhimu wa kiasi gani kwenye hivi vilabu vya Tanzania?
Kwa upekee, kwa maana ya mtu kama mtu, mi sijawahi kuwa naye karibu kwa maana ya kufanya naye mawasiliano yoyote yale, lakini nimekuwa nimemuona akishiriki kama mshabiki. Yani ukimwangalia ulikuwa unafikiri kama ni mshabiki wa klabu ya Simba, ambaye Simba wakiposti kitu unakuta ameweka naye maoni yake hapo, na maoni yake mengi yalikuwa yanaonekana hasa nyakati ambazo mambo au vitu vinavyohusisha wachezaji vinapokuwa vimeibuka. Dirisha la usajili au madirisha ya usajili yaliyopita mengi sana nimeona alikuwa anazungumza namna gani ambavyo nani anaweza akafaa sehemu gani, na kuna nyakati alikuwa anapendekeza, unaona kwenye peji anapendekeza kuna fulani naye yupo. Hivyo ndivyo ambavyo mimi nimemfahamu kwa maana ya tangu nimeanza kuona akiwa anaandika. Lakini sasa kwenye taaluma yenyewe baada ya Simba kuwa wamemtangaza, unajua hili jambo la scouting ni jambo ambalo mara kadhaa tumekuwa tunalizungumza hapa, na mimi nimekuwa najaribu kujibu maswali mengi sana ya hasa ya wapenzi wa mpira na hasa wanasoka ambao wamekuwa wanataka kujua hili jambo linafanyikaje fanyikaje, sababu challenge kubwa ni kujua kwanza hiyo dhana ya scouting inafanyikaje fanyikaje. Timu kubwa zinazojipambanua hivyo kwenye nchi au kwenye mataifa husika, kwa sehemu kubwa sana uwaga zinatakiwa kuwa na macho ya kuona wachezaji ambao ni cream zaidi, wale ambao unaweza kusema kama galactico, yani wale ambao tayari ni nyota, ili waje kuzitumikia hizo timu. Na kila taifa limekuwa na timu zake ambazo wanasema I say hii ni timu kubwa, hii ni timu kubwa, hii timu kubwa. Alafu unakuja za kawaida na unakuja hizi timu nyingine unasema hii bana timu bado inakuwa. Simba, Yanga, hata sasa hivi Azam wamekuwepo. Ni timu ambazo hazihitaji wachezaji ambao wanakuja kwa ajili ya kujaribishwa. Unahitaji wachezaji ambao wanakuja ukiwa na uhakika kwamba huyu ni mchezaji akija anakuja kufanya kazi. Yaani unamchukua mchezaji ambaye anakuja ofisini.
Yaani kama wanasema usajili ni kamari, ama waseme ndio ile gambling kwamba ikija kikwama inatokea.
Yes.
Wapo wachezaji wakubwa ambao wanasema anakuja kuperform lakini bado wanakwama.
Yes. Yaani akwame sio kwa sababu ya daraja lake, akwame kwa sababu ya sababu zingine ama za kimazingira au za
Ndio. Za kishepshenko tunavyoita.
hizo ndio zaza zimkwamisha, lakini tukijaribu kumfanyia uchunguzi kwenye daraja lake tuthibitishe pasina shaka kwamba huyu mtu ni wa daraja la juu. Sasa kwa mfano scouting kwa maana yake halisi inafungwa kwenye kutafuta vipaji. Ndiyo maana ya sehemu kubwa ya scouting. Na scouting inapotafuta vipaji inatafuta kwenye maeneo makubwa mawili. Tunasema unafanya scouting ya mchezaji kwa maana ya Kipaji ambacho kinaweza kukuzwa alafu baadaye kikaleta manufaa ya kuuzika kwenye mpira, kwenye mpira. Sasa inaweza kawa ni wewe wakala, wewe mtu ambaye ni scout unaweza ukafanya hiko kitu katafuta, au ni timu ikaamua kutafuta, lakini lengo lake kubwa ni kuja kumuuza baadaye ili kutengeneza kipato. Alafu tunayo tactical scouting. Scouting ambayo lengo lake kubwa ni kutafuta kipaji ambacho kitakuja kutengenezwa kuendana na falsafa ya timu na kusaidia timu kupunguza gharama kubwa za kununua wachezaji ili hao wachezaji waje kutumika kwenye hiyo klabu kwa manufaa ya faida ya klabu. Unaona kwa mfano ilivyokuwa La Masia kwa Barcelona. Barcelona walikuwa na hiyo kazi, wanatengeneza wachezaji wao alafu baadaye wanafanyaje? Wanawapandisha. Wanavyowapandisha hawa tunazungumza kina Lionel Messi hawa wametoka kwenye academy ya kwao. Unaona kwa mfano walivyo Ajax, wanatengeneza wachezaji wao alafu baadaye wanafanyaje? Wanawapandisha, baadaye wanakuja kuwauza. Sasa ukichukua mtu anayefanya scouting, manake lazima awe na hilo jicho la kufanya hiyo kazi. Sasa kwa mfano unapozungumza scouting kwenye timu kama ya Simba, unamchukua mtu ambaye anaweza kufanya follow up ya kuangalia mchezaji huyu ana mwendelezo upi wa ubora wake. Na hiyo lazima awe mtu ambaye anajua kuanzia kufanya analysis ya mchezaji husika.
Ndio.
Analysis ya uwezo wa kiufundi wa mchezaji, analysis ya timu inavyocheza, kwa maana ili anapokuja aje unganishwe na falsafa ya timu inavyotaka, analysis ya mazingira ambayo huyu mchezaji anakwenda kucheza. Kwa mfano unaweza ukamchukua mchezaji anatoka barani Asia ukamleta hapa acheze mpira, kumbe mazingira aliyokulia na hapa ni vitu viwili tofauti. Na kuna mchezaji ambaye anaweza akatoka barani Asia lakini ameshapita maeneo mengi, kapita Afrika, kapita sijui Ulaya, kapita wapi. Ukimchukua kija hapa anafanyaje? Anacheza. Huyu kwa mfano waliomchukua Simba anapaswa kufanya kazi ya namna hiyo.
Ndio.
Na kwa maana hiyo anahitajika kujua details, zile taarifa za mchezaji kwa unasema kinagaubaga, yani kwa ndani, ili sehemu yake ya kazi isionekane kuwa na makando kando. Sasa hapa kuna vitu viwili ambavyo vinaweza vikatokea, Musa.
Mosi.
Mosi, unapomchukua mtu wa namna hii ili akufanyie kazi, inakutaka umpe uhuru wa kazi yake ifanyike kwa uhuru kabisa. Hilo ni jambo ambalo Simba kama kweli wanataka waweze kupata manufaa, kama huyu ni kweli ni mtu sahihi kwao, hawatakiwi kumuingilia kwa jinsi ambavyo yeye atakuwa anatoa maoni yake juu ya wachezaji ambao wanatakiwa kuja Simba.
Na taarifa
Au anamleta mtu fulani, watu mnaanza kumfikiria kwamba bana huyu ataweza kweli. Hilo linakuwa sio jukumu, kwa sababu kimsingi majukumu yake lazima yatakuwa yanahusiana moja kwa moja na mapendekezo ya mwalimu. Kwa hiyo ripoti ya mwalimu atakayoitoa yeye pia ataifanyia kazi kwa jicho lake, pia aweze kutafuta wachezaji. Na hapo inaungana mpaka na wale maanalisti wengine wa klabu. Lakini kitu cha pili ambacho kitaweza ufanisi kwa mtu kama huyu ni klabu lazima izingatie au iweze kuwa wepesi kuingia mfukoni kwa ajili ya kuleta wachezaji ambao yeye atawapoint kwa ajili ya ukuaji wa klabu. Kwa mfano, wakitaka wachezaji wazuri wakubwa ambao yeye anaweza kawa amewaona, kama watabahatika kupata mchezaji mzuri lakini bado ana gharama ndogo, basi itakuwa ni sehemu ya faida yao. Lakini kusema ukweli, kwa klabu ambayo inataka ikue kwenye daraja kubwa la kiushindani kwenye michuano ya klabu bingwa, iweze kufika nusu fainali au kuchukua fainali, inakutaka wewe kwenda kumchukua mchezaji ambaye yupo kwenye form na yuko kwenye daraja kubwa. Ndio timu kubwa zinavyofanya. Angalia kwa mfano Simba walipokuwa na Luis Miquissone, yuko kwenye piki yake. Ahly walikuja wakafanyaje? Wakamnyofoa. Clatous Chota Chama alikuwa kwenye piki, Berkane wakaja wakafanyaje? Wakamnyofoa. Tuisila Kisinda akiwa wa moto, walikuja wakafanyaje? Wakamnyofoa. Angalia kipindi wakati Horoya wanaitengeneza timu yao kwa usahihi. Heritier Makambo yuko wa moto, walikuja wakafanyaje? Wakamnyofoa. Kwa hiyo kuna wakati ili umnyofoe mchezaji wa namna hiyo unahitaji kutoboka mfukoni.
Sawa.
Kwa hiyo ili afanye kazi yake anahitaji support ya pesa, lakini pia wamwachie uhuru wa namna ya kufanya kazi yake.
Unabidi wamwachie huo uhuru. Sawa. Sawa.
About Bongo TV.